Kuomba Watanzania wote popote pale tulipo, la kwanza tumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hili janga ambalo linaua Watanzania, litaua Watanzania wengi, lakini limeua watu wengi duniani. Sasa ili tuepuke nalo, mbali na kusali na kufanya mambo yote, lazima tufate utaratibu ambao tunaagizwa na viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais amekuwa na msisitizo mkubwa. Lakini ni vizuri kuchukua hatua za kujihadhari na huu ugonjwa. Ugonjwa huu ni ugonjwa hatari sana, hatari sana. Narudia tena kusema ugonjwa huu ni ugonjwa hatari sana, si ugonjwa wa mchezo mchezo. Ukikupata hauna simili hata kidogo, hakuna dawa, hakuna kinga. Lakini tunaambiwa kwamba ni vizuri zaidi tunapofika sehemu, kama kuna maji ya kunawa ni vizuri tukanawa, lakini tukajikinga, tuepuke mikusanyiko ambayo haina tija. Hata kule makanisani siku hizi wameshaanza wenzetu viongozi wa madhehebu ya dini kwamba wanakaa mbalimbali ili kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ni vizuri zaidi tukafata utaratibu na maelekezo ambayo tunaelekezwa. Lakini ukiweza sana sana, na juzi nimshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba ameomba kwamba kila mwananchi anapotoka kwenda kufuata mahitaji yake au anakokwenda ni vizuri akajikinga kwa kuvaa barakoa. Barakoa zenyewe ziko aina mbalimbali, lakini sio lazima zile za bei kubwa, lakini bado unaweza ukatumia vitambaa. Nia ni kujikinga. Barakoa za vitambaa hazizuii sana, lakini zinasaidia kupunguza yale maambukizi ya ugonjwa wa korona. Unaweza ukavaa kama ambavyo mimi sasa nafanya kwa hii ambayo ninayo ya kwangu, hii inasaidia sana. Hii ni N95, itasaidia kukinga kwa sababu ugonjwa huu unaeneza kwa njia ya hewa, na kwa njia ya hewa mtu anapokohoa, mtu anapopiga chafya, inazuia ile chafya yako au kule kukohoa kwako kutakuwa kumezuiwa na hii barakoa ambayo inasaidia. Kwa niombe sana ndugu zangu Watanzania wenzangu, popote pale mlipo, ni vizuri tukafata utaratibu, tukafata maelekezo ya wataalamu wetu, hasa viongozi wetu. Mbali na kumuomba Mwenyezi Mungu, basi tufate taratibu ambazo zinatakiwa. Asante sana.